Karibu tena mtazamaji, tutazame mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi, na nakwenda kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Huyu ni Ally Kamwe. Tutakwenda kuzungumza naye masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni maandalizi yao yapo vipi kuelekea safari ya kwenda kuianza michuano ya kimataifa siku ya Jumapili ambako wanakwenda kuanza kutia mguu wa kwanza. Habari yako?
Safi bwana, niambie.
Safi, uko vizuri?
Kwa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo jema. Hivi tokea tumetoka Tanga, ni meseji gani ama ujumbe gani ambao unapokea kwenye simu yako mara nyingi sana kutoka kwa wadau, wachezaji na viongozi wenzio?
Yanga tuna timu. Yanga tumesajili wachezaji kweli kweli. Yao yao beki katili, beki wa maana. Maxi anajua sana mpira. Pacome apewe muda, Hafizi apewe muda, Azizi atakuja kuua makipa. Hizo ndo message ambazo nazipata mara nyingi. Lakini kubwa zaidi nilipoambiwa kuhusu daktari wa mpira Khalid Aucho ambaye sasa hivi tumemtoa department hiyo, tumempeleka department ya operation. Alifanya operation kubwa Tanga pale kama tatu hivi. Fanya operation moja ya kichwa mtu mmoja, akafanya operation nyingine ya magoti, akatoa vyuma, akaviweka pembeni. Kwa hiyo sisi kutoka Tanga mpaka sasa hivi watu wanazungumza timu yetu tu, quality ya timu yetu, players wetu, uwezo wao, na watu wana imani kwamba tutafanya vizuri msimu huu inshallah.
Watu wanasema kuna wachezaji wenu ni kama wamezaliwa upya vile, ukimgusa Aucho sio yeye kabisa.
Yes, Aucho unajua ni professional player wa viwango vikubwa kwelikweli, anajua sana mpira na timu ya safari hii kidogo tumeiongezea quality. Kwa hiyo amekutana kwa mfano pasi zake akigongeana pale na Max, yani inakuwa burudani kwelikweli, yani mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo watu watarajie vitu vizuri kutoka kwa daktari wa mpira Khalid Aucho, watarajie vitu vizuri kutoka kwa Young Africans msimu huu.
Hivi ulizungumza na kocha kuhusiana na Max, maana watu wanashangaa uwanjani mbona haumuelewi, yuko huko. Yaani kila sehemu yupo.
Yule ndio maana halisi ya free role player, yani mchezaji anayecheza wazi kiwanjani akiwa huru, ndio Max. Anacheza kulia, kushoto, anakuja katikati namba 10, namba 8, anaweza ka drop kidogo namba 6 hapa. Anamudu kufanya hivyo kwa sababu intensity yake ya mechi anayokuwa nayo anaiweka juu, lakini pia fitness level yake na yeye ipo juu sana. Kwa hiyo huwezi kucheza hivyo ukizunguka uwanjani kama pumzi yako ni ya kisoda. Lazima uwe na pumzi ya kutosha, una uwezo wa kukimbia kilomita nyingi kiwanjani ukaifanya hiyo kazi. One of the best player ambao tuko nao msimu huu.
Kabla ya kuanza kutazama sasa maandalizi yenu ya michuano ya kimataifa, tugusie kidogo, watani zenu wanatamba sana. Hii haiwaumi na mmeikosa ngao ya jamii?
Achana nao hao. Achana nao kabisa hao. Hao achana nao, wala wasikuumize kichwa. Swala lao ni swala la muda tu. Utafika Novemba utakutana, wala wasikuumize kichwa.
Sawa, tuambie maandalizi yakoje kwa ajili ya kuwavaa ASAS siku ya Jumapili pale Chamazi?
Maandalizi yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Tamshukuru Mwenyezi Mungu. Mahlatse Makudubela Skudu ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa na injury lakini amepona na anaendelea na mazoezi na wenzake. Tafsiri yake squad yetu yote iko fit na iko tayari kwa huu mchezo. Wapinzani wetu wameshawasili na leo saa 1 kamili jioni watatrain kwenye viwanja vya JMK Park. Kwa ni mazoezi yao ya kwanza baada ya kuwasili Tanzania. Kesho tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari inshallah kuelekea siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni ambao mchezo utapigwa. Mimi naamini utakuwa mwanzo mzuri kwa sababu wachezaji wametaka kutuma ujumbe kwa Afrika. Wanataka kutuma ujumbe kwa timu nyingine ambazo zinacheza ligi kuu ya NBC. Kuna ujumbe ambao tutautuma Jumapili dhidi ya ASAS, na ujumbe utakuwa ufike Afrika nzima, ufike pia kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu kwamba Young Africans ya msimu huu inafanana hivi.
Kwa mara nyingine tena michezo yenu ya raundi ya kwanza mnacheza nyumbani, nikimaanisha msimu uliopita na msimu huu. Hii kwenu iko vipi na tunasema mnajisikiaje kwa sababu tushazoea timu zinaenda away na mnakuja kucheza nyumbani?
Tuna nufaika kwa sababu ya mashabiki wetu wanapata nafasi ya kushuhudia mechi zote wakiwa nyumbani kwao. Lakini kimpira unaweza kufunga popote. Kwa hiyo si chukulia kama advantage kabisa kwenye football kwa sababu unaweza ukapoteza mechi kwenye uwanja wowote. Ila kwa mashabiki wanapata faida kwa sababu nao wana nafasi ya kuiona timu yao kwenye mechi zote hizi za awali wakiwa wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania. Hasa sio timu mbaya, lakini nataka tuonyeshe kama kukutana na timu nzuri zaidi, timu kubwa zaidi, na tupate matokeo mazuri kwenye huu mchezo wa kwanza, tujenge nguvu zaidi kwenda kwenye mechi za ligi ambazo zitaendelea baada ya mchezo wa ASAS.
Safari hii kimataifa Mmeanza bila kauli mbiu kama ambavyo mmetuambia. Hivi mnakuja na kitu gani zaidi kwa sababu hatujaizoea hivi Young Africans?
Yes, tumeanza hivi kwa sababu tunataka tujenge momentum nzuri. Tucheze kwanza hatua za awali hizi, tuitafute hatua ya makundi, alafu mambo mengine haya. Unajua kauli mbiu it's about hamasa. Kuhamasisha watu, kuna nini na nini, lakini hizi mechi za kwanza ambazo tunafungua msimu wetu tutazifanya kama ni mechi za ufunguzi, kick off yetu. Na tunataka wachezaji wao ndio waende wakazungumze zaidi kwa miguu yao, waende kuwaonyesha wanachama na mashabiki wetu kitu gani wamekiandaa msimu huu. Kwa hiyo ndio zaidi ambayo wanachama watakiwa wakifuate Azam Complex. Players wako na ujumbe wanataka kuwaonyesha wao siku ya Jumapili.
Sawa sawa. Safari hii Yanga wengi wanatamani kuiona katika ligi ya mabingwa itafanya nini? Pengine sasa na malengo yenu katika upande huu yapo vipi kwa msimu huu?
Lengo letu namba 1 ni kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu. Na tukishalifikia lengo namba 1, tutaketi chini, tutaliangalia kundi litakaokuwa tumepangwa, alafu tutaangalia possibility za kwenda mbele zaidi kutoka kwenye kundi. Lakini kwa hapa mwanzo, no excuse, tunakwenda kupambana tufike hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu.
Mmecheza fainali ya shirikisho, kwa nini malengo yenu yamekuwa kuishia ama kufikia kwanza hatua ya makundi katika upande wa ligi ya mabingwa?
Kwa sababu ni malengo ambayo yanakwenda na uhalisia. Hatutaki kudanganya mashabiki wetu. Tunataka waelewe kwamba kufanya vizuri lazima uset malengo. Tulicheza fainali ya CAF Confederation, lakini target yetu namba 1 ilikuwa kucheza hatua ya makundi. Tufika hatua ya makundi, tukafanya tathmini, tuka rise up target yetu namba 2, tucheze ile robo finali, inawezekana. Kwa hiyo unapofika kwenye hatua ndiko na kufanya tathmini kwamba nimepangwa na timu hizi, naweza kucheza nazo, naweza kushinda nyumbani mechi zote, naweza kushinda mechi za ugenini. Kama siwezi nifanye nini ku improve kuweza kushinda hizo mechi. Kwa hiyo sisi kwa hapa hatutaki kuondoka na historia ya msimu uliopita, itatupotezea dira. Focus yetu ianzie hapa hapa kwenye Champions League, twende kwanza hatua makundi. Fika hatua makundi, tutaketi chini kufanya tathmini yetu, tuone tunaweza kuboresha nini tucheze kwenye hatua zinazofuatia mbele. Kwa hiyo mashabiki na wanachama Young Africans wanatakiwa waelewe lengo letu namba 1 msimu huu kwenye michuano ya kimataifa ni kucheza hatua ya makundi.
Experience ya kufika fainali inakwenda kuwasaidia vipi ama kuwasukuma vipi mwaka huu katika upande wa ligi ya mabingwa?
Sisi ni jambo ambalo hatutaki kulizungumza kabisa. Yaani kilichotokea kwenye Confederation last season imeshapita, imeshafunikwa hiyo story yake. Nao tuna focus mpya kabisa. Yaani Yanga nataka ije kivingine kabisa kwenye Champions League. Hata kusikia story sio mlifika finali ikawaje, no.
Yaani mnafanya kama mnaanza upya.
Imeshamalizika. Yes, hiyo historia imeshafungwa. Ishakamilika historia. Nao tunatafuta historia nyingine kuiweka kwenye Champions League. Kwa hiyo wanachama, shabiki wa Young Africans wajiandae kuisupport timu yao upya kwenye Champions League tuweze kufanya vizuri inshallah.
Hebu tuambie, morali ya wachezaji ipo vipi kuwasubiri hao Asas?
Players nimekwambia baada ya kupoteza fainali ya Ngao ya Jamii, kitu wanachokihitaji wao ni dakika zingine kwenye mechi waweze kutuma ujumbe wao kwa mashabiki wao. Kwa hiyo hii mechi ya Jumapili haina ajenda nyingine zaidi ya message tu. Kuna message itasafirishwa pale Azam Complex ambayo inaamini itaifikia Afrika nzima. Itafika kwa kila mtu kwamba Young Africans msimu huu hii ndio standard yao. Iko message nzuri ambayo players wataituma pale cha Azam Complex.
Kwa namna ambavyo tumetazama kikosi ya Young Africans kule Tanga, kinaonekana ni kikosi ambacho kinaweza kucompete katika michuano ya ama katika ligi ya mabingwa. Mmeweza vipi ku maintain kile kikosi ambacho kilikuwepo msimu uliopita na mkaongeza quality kwa msimu huu?
Hii ni faida ya kuwa na viongozi ambao wanajua football. Tunaye rais hapa Engineer Said, kijana anajua football. Tunaye Arafat Haji, kijana anajua football. Na wako na passion na football. Ni watu ambao mechi ikichezwa wanakuwa washabiki wenzetu, sio viongozi tu. Unaona mizuka yao, namna ambavyo wanaumizwa na timu. Kwa hiyo watu hawa wanatusaidia kwenye kualign timu yetu vizuri, kuijenga timu yetu vizuri, wanatusaidia mno. Kwa mfano tumeondokewa na wachezaji kadhaa last season, tumeondokewa na benchi la ufundi, lakini umeona replacement zao proper kabisa. Watu wametoka huyu kaja huyu, huyu kaja huyu, falsafa ya timu imeendelea na tumeongeza kidogo speed kwenye timu yetu. Kwa maana yake sisi kama kitu cha kujivunia ni uongozi ambao tuko nao. Rais, makamu wa rais na kamati yetu ya utendaji wanafanya kazi nzuri sana kuiweka club kwenye thamani kubwa.
Mna pressure yoyote?
Hapana, hatuna pressure yoyote. Sisi tuna focus kujiandaa na Champions League, lakini pia kutetea mataji yetu ya ligi na Azam Sports Federation.
Aliwape neno mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa.
Niwaombe, Jumapili ni uzinduzi wetu wa Champions League.
Pale Azam Complex. Mechi itapigwa saa 11 kamili jioni. Ni mechi ya uzinduzi, lakini ni mechi ambayo players wako na ujumbe wanataka kuuleta kwenu mashabiki na wanachama Young Africans, muweze kuona sasa standard ya timu yenu kwa msimu huu kwa michuano ambayo tunakwenda kushiriki. Tayari viingilio vimetangazwa ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 20,000 VIP B, VIP A ni shilingi 30,000. Kata tiketi yako mapema kwa sababu capacity ya Azam Complex haizidi watu 10,000. Kwa hiyo tujitahidi tufike pale, tukate tiketi mapema na tukaujaze ule uwanja tuweze kusherehekea mwanzo mzuri wa Champions League msimu huu.
Kila la heri katika maandalizi yenu.
Shukrani sana ndugu.
Asante bwana mtazamaji, nahitimisha hivyo mahojiano ya maalum na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, ambako amezungumzia maandalizi yao kuelekea michuano ya kimataifa ambako siku ya Jumapili wanakwenda kuanza na Asas ambayo inatokea kule nchini Djibouti. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV. Nyuma ya kamera ni Adamu Almasi, tunakupenda sana.